TV. Mimi ni Kayanda Junior. Bado niko na mzee Yasini Kiliho. Tunaendelea kumhoji na kuweza kupata vitu vingi sana kutoka kwake. Leo mimi nimeenjoy sana, nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwake.
Unatazama Shafii Ramadhani TV.
Nataka kujua mzee, ulikuwa mwanasiasa, ulisema ulikuwa Chadema, ulikuwa CCM ukahamia Chadema. Tunataka kujua mpaka sasa hivi kitu gani unafanya kwenye siasa? Bado uko Chadema au bado uko Chadema na ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Asante, swali lako zuri. Unajua kwenye siasa kuna mambo mawili.
Ndio.
Neno moja liko kwenye mambo haya mawili. Kama binadamu alivyoumbwa, kuna sura na kichogo.
Sawa sawa.
Siasa kuna mwanasiasa, kuna mwanaharakati. Wakati niko CCM, nilikuwa kama mwanasiasa. Nikaingia Chadema. Sisi tulipoingia Chadema hatukuwa na siasa, tulikuwa wanaharakati kwa sababu tunataka mkoa wetu uweze kunyanyuka. Sasa leo mimi niko CCM, uharakati wangu umekwisha, kitu nilichokuwa nakihitaji nimekipata.
Okay, samani. Wakati uko Chadema, uko Chadema ulienda kufanya harakati, hukwenda kufanya siasa.
Tulifanya harakati, sikuenda kufanya siasa kwa sababu tulikuwa tunaomba kitu hiki hakipo.
Sawa sawa. Lakini wakati unaenda Chadema unajua kwamba hizi harakati naenda kufanya, wanaoweza kuzifanya ni CCM.
Ni CCM
Kwa hiyo ulikuwa unakwenda kuwashtua kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya.
kuwashitua
Sawa sawa.
na wao wanawe, na haya maneno nayozungumza, na wakikaa kwenye meza, hata mkikaa nao muwaulize haya maneno anayozungumza huyu mzee, je, ni sahihi?
Ndio. Sawa sawa.
Waweze kuyafikiri. Sisi Chadema, sisi tulikuwa wanaharakati. Sasa harakati yetu Mungu amejalia sasa. Mama Samia sasa. Na sijui Mama Samia, sijui nimuite namna gani, sijui nimuite Tunga Barushi, sijui nimuite mama wa namna gani. Yaani namuita kama mama wa ajabu ajabu tu kwa sababu katufikisha pazuri. Kigoma tulikuwa mbali kabisa.
Sasa
Tunatembea na ugali wa roho kwenye kichwa, leo hakuna.
mimi nafikiri tutafute neno zuri, tusimuite mama wa ajabu ajabu.
Mama, mama, mama.
Mama ni mama ambaye amekuja na matumaini makubwa sana kwenye jamii yetu.
Mama, unaona, unajua mama ni matumaini kwa Kigoma mpaka watu wabaki ni mshangao. Utamuita kwa jina gani? Wa ajabu, wa matumaini, wa nani, mzaliwa, mambo mengi utakokota kwake. Kwa sababu Kigoma tukua hivyo. Lakini pamoja na hayo, mama ametujali kabisa, akatuletea mtoto wetu, makamu wa rais Mpango. Mpango ni kabila ya mama. Mama ni Myenzi, Mpango ni Myenzi kule kwao. Mpango ameniarifu mara 4. Tunashikana mkono hivi, namwambia fanya kazi sasa, tunafanya kazi. Sasa leo joto hiyo hapo, lakini usia wangu uko pale pale. Kizuri kinapokuja tushangilie, sio kukaa tunagunaguna. Kama tukiendelea kugunaguna hii, huu mwanya ukitutoka tutaenda wapi? Matarajio yake mbeleni itakuwa nini? Kwa nyinyi vijana, mara mna simu za tachi za ovyo ovyo, hizo visimu vyenu vya ovyo ovyo. Unaona, tumeangalia Marekani wameingiza bomba kwenye mshipa wa maji. Mshipa wa maji ni Marekani. Kigoma sio hivyo. Kigoma tunataka barabara, Kigoma tunataka hospitali, Kigoma tunataka meli itembee, Kigoma tunataka masoko yajengwe vizuri, Kigoma watu wapangwe vizuri kwenye masoko yao, kwa sababu ardhi tunayo. Kigoma mito yetu ilindwe, sio kufukia fukia. Haya Mama Samia ndio anayafanya. Kama mnamshangilia na tunampokea kwa uzuri, mtu unampokea kwa uzuri, lazima ajimenye, sio kukatwa kwa kwani Mama Samia nani? Kwani Mpango je, Mpango nani? Haya maneno tuachilie mbali. Kamfunuo ni haka haka kama Mama Samia. Na wahusia sana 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 sana. Mimi leo na miaka 71. Na wahusia kabisa. Kama hatukupongeza hiki kile ili neno, basi tumeenda ovyo. Na washukuru nyinyi vijana mnayekuja, sijui mnaitwa radio gani?
Tunaitwa Shafii Ramadhani TV. Sisi ni YouTube channel, ambao tumekuwa tunatembea katika jamii husika kwa sababu habari nyingi ziko mtaani.
Bwana Ramadhani. Haya maneno utayarusha kweli au yanaisha mtumbo wako?
Hii mpaka unaongea sasa hivi inaenda live YouTube, wataona watu wengi, watajua watu wengi. Naamini umetoa dukuduku kubwa sana. Naamini hii itaenda kwa watu wengi sana na wataweza kufahamu vitu vingi ambavyo walikuwa wafahamu. Tutaenda kujua vitu vingi ambavyo walikuwa hawajui. Na naomba kuuliza swali la mwisho. Kwa vijana ambao wanachipukia sasa hivi, na kitu ambacho tumeona kimechelewesha maendeleo kwenye kata ya Kagera ni elimu, na bado kata ya Kagera ina shule moja. Unashauri nini vijana wa Kagera, kata ya Kagera? Kuna vijana ambao wametoka kata ya Kagera wanaishi mikoa mbalimbali, wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuleta maendeleo nyumbani kwao. Unawaambia nini wao ambao wapo Dar es Salaam, wako nchi za nje, ambao wanaona YouTube channel hii ni kata ya Kagera na huyu ni mzee Yasini Kiliho?
Tunahitaji kupata mchango wenu. Unawashauri kitu gani? Wafanye kitu gani kwa ajili ya kata ya Kagera? Tumeona sehemu nyingi kuna vijana ambao wanakuwa wanatengeneza.
Unatazama Shafi Ramadhani.